Babu Zaka, kabla ya mchezo wenu na Simba, maandiko yalikuwa mengi sana mtandaoni na bahati nzuri yapo na yanaonekana. Wewe kama mkuu wa idara ya habari ya Azam, unadhani ni kwa nini inakuwa hii kuhusianisha timu fulani na fulani kama wana ujamaa au undugu?
Unajua kila nchi ina siasa zake na utamaduni wake.
Sahihi.
Kwenye mpira wa Tanzania watu wameshindwa kuishi bila kuchagua hizo pande. Nikwambia hata viwanja vya mpira. Yaani kila uwanja watu wamegawana. Upande huu timu fulani, upande huu timu fulani. Ukienda viwanja vyote utasikia upande huu upande wa Simba huu, huu upande wa Yanga. Uwanja sio wao na wala wakati mwingine hawajawahi kucheza hapo, lakini watu wameshagawana uwanja. Hayo ndio maisha
ya Tanzania.
Kwa hiyo watu wanadhani kila wanachokiona ni aidha Simba au Yanga. Yaani unachokiona hakipo chenyewe hivyo. Unafahamu eh? Kwa hiyo tatizo ni hilo tu. Kwa hiyo wakatuchagulia upande wao wenyewe. Sisi hatupo kwenye maisha yao, ila wamechagua upande wenyewe. Yaani kama vile mtu kajiuliza swali afu kajijibu mwenyewe afu kajisaishia. Unafahamu? Sasa huyo mtu unafikiri utamweza? Huwezi.
Sawa.